Ini ya kitoto cha Shilawadu Nillan, kitoto cha Diamond Platnumz na bibie Zari imefanyika Jumamosi iliyopita, na Shilawadu anasema ilikuwa sio ya spoti spoti. Matukio mengi yametokea, ila kuna tukio la dada yetu kutoa mapovu huku akiwa anayumba yumba. Nani huyo? Shemela wetu Jacqueline Wolper. Shilawadu, Shilawadu, nawaona nawaona mnakula tu. Wolper Stylish. Hello? Hello?
Hello?
Mambo? Hello?
Hello?
Yes, mambo vipi? Uko mbali na simu nini?
Hapana, siko mbali na simu.
Ah, umelala nini?
Nasikia tu kelele.
Eh?
Nasikia kelele, sijui labda wewe unatumia feni ndugu yangu.
Ah, mimi natumia Nokia.
Yeah, okay.
Niambie mambo vipi?
Poa tu.
Ndugu yako hapa Sudi Brown.
Kumekucha. Haya, nielewe.
Bwana, wabongo anasema kwamba katika tukio kubwa ambalo la kiubuyubuyu kubwa katika 40 ya mtoto Nillan ni tukio lako la hivi, ulikuwa umekula nini mpaka ukawa unaongea vile?
Nimekula nini?
Eh.
Hapa kwa kuna vyakula vingi, lakini nilikula kuku.
Ah, yani wengine wanasema sijui, yani lazima uko umetumia kilevi.
Kawaida unajua usiku ulikuwa umeshaingia, alafu ni uoga kidogo, nikiwa niko mweupe na kuwa kidogo yani mwoga mwoga, kwa hiyo akili za usiku pia zilikuwepo. Ni vipi kwani?
Povu lako kwa ujumla ulitaka kutuma salamu gani?
Okay, unaongelea ile video ambayo nilotoa povu la Yusuf?
Eh, kuhusiana na nani? Zari.
Okay. No, actually unajua mimi sio mwongeaji, you know, lakini waga ni mkweli, labda naweza kusema kutumia nani hiyo lugha hiyo. Nilikuwa nimekaa pale, kuna watu wakawa wamepiga picha, kwa hiyo nikaona kwenye mtandao nimepostia mimi, alafu nyingine akawa amepostia zao. Sasa ukiangalia picha zilizopostiwa ni tofauti na mtu mwenyewe ulivyo, unaelewa eh? Hivyo na vile basi na mimi ndo nikaongea, ni kama ujumbe tu, kwa sababu unajua watu wa mitandao wamezoea kuchokonoa wasanii. Nilikuwa naongea kwa kuwa kitu kimeniuma, kimenikwaza, ndio maana nimeongea.
Ah. Basi mapovu yako wewe ndo ukaenda kushambulia hadi kampuni la simu.
Yeah, nilifanya hivyo as temper kwa sababu ningekuwa nimeishambulia nisingekuwa wafanyakazi wangu wote, ningekuwa sijanunulia hiyo kitu. Lakini nilitafuta njia nyepesi ya kusema kuongea kuweza kutofautisha, nafikiri ndo likaniropoka hilo.
Basi watu mikomenti yao, ah bwana Makonda mtaje na huyu Sembe.
Sasa vitu vya kulalamika kueditiwa na sembe ni vitu viwili tofauti.
Alafu mbona Zari naye nani, sijui tuseme ndo wifi yako ama mke mwenzako ama sijui mke wa bosi wako ama mke wa bosi wa bwana wako, kutembea vile na mifunguo yote ile ya nyumba nzima ilikuwa ndo nini yani?
Ndio.
Ndo swaga au?
Jamani Sudi, mimi mbona sijaona kama anatembea na funguo. Sikuwa attention kuangalia kama anatembea na nini kiukweli.
Unajuaga askari jela wanavyokuwa na mifunguo mingi.
Utakuja kuniua bwana wewe. Nitakupigia ndugu yangu. Mimi sijaona funguo kusema ukweli.
Na kuna video inaonekana kwenye mduara hivi Harmonize anajaribu kujipendekeza kwako, alafu wewe kama unamkataa hivi.
Sijaiona hiyo video, lakini mi nilienda kucheza na wahusika wa nani kwa shughuli pale. Kwa hiyo sikuwa naangalia mtu mwingine, mi nilikuwa naangalia kwenye shughuli tu. Kwa hiyo sikuweza kuona mtu mwingine kama alikuwa anaweza anataka kucheza na mimi au alikuwa anamwangalia. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka mbele kucheza kwa ajili ya baba na mama mwenye nyumba. Kwa hiyo watu wengine nilikuwa siwaoni kusema ukweli.
Jamani, hata bwana wako Harmonize
Bwanangu nani? Ulijua ni sawa na usiku wa giza boss. Tuache haya.
unampenda?
Bwana sio mimi niko kazini ujue mwenzio, mimi ni fundi cherehani nashona sasa hivi.
Ah, kuna kapicha inasambaa sana nani Insta.
Aha.
Hata pia wewe baada ya ile povu lako nini watu wanaisambaza zaidi. Unaonekana umelala alafu upo kuna dada maswala ya Uvinza.
Ile picha si editiwa siku nyingi. Sasa wewe mtu unavyozoea vile usikie hata raha ukatikisika mtu kama umewekewa mpishi jamani, ile ni editing na mimi maumbile yangu yako vile. Sijui aliedit nani alikuwa anakusudia nini, na ilikuwa ni ya siku nyingi.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.